Jambo la muhimu kuliko yote. Jambo la muhimu kuliko yote. Mithali sura ya 23 na mstari ule wa 7. Anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akuambia haya kula kunywa. Sikiliza. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unapoenda katika Biblia ya Kiingereza ambayo imeweka vizuri sentensi hii, ikiwa imeweka kitu ambacho tunakiita ni pronoun, kitu ambacho kinasimama badala ya jina. Ametumia neno hili ambalo nalipenda sana, maana Kiswahili kimesema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hajasema nani, punda au ng'ombe au mtu. Biblia ya Kiingereza imesema for as he thinks in his heart so is he. Vile ambavyo anafikiri katika moyo wake basi ndivyo alivyo. Unajua, jambo la muhimu kuliko vyote ni namna ya kuchunga moyo wako. Ndiyo maana Biblia mara nyingi inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo itokapo chemchemi. Ndiyo maana kichwa cha leo kinasema jambo muhimu kuliko vyote. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Maana anavyofikiri mtu nafsini mwake au katika moyo wake, mtu huyo ndivyo alivyo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yako, ili unapoweza kuelewa hili litakusaidia. Kuna vitu viwili ambavyo nataka uvielewe hapa, wewe ambao unafuatilia vizuri. Najua kuna wengine ambao wanaandika, na mimi nakwenda kwa taratibu mzuri ili unayeandika usipotee. Kuna akili ama fikara za mwili, alafu kuna akili ama fikara za rohoni. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na cha ajabu ambacho jana pia nilikigusia nikasema ya kwamba jinsi ambavyo ulimwengu wa roho ulivyo, matokeo yake yataonekana katika ulimwengu wa mwili. Yaani maisha ya mtu ambayo unayaona leo ya kimwili jinsi alivyo, mambo ambayo anayafanya, matokeo yake ambayo unayaona, chanzo chake ni maisha ya rohoni jinsi yalivyo. Ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana ikiwa katika mambo ya rohoni utakuwa vizuri, matokeo yako ya mwilini yatakuwa mazuri. Hebu nirudie tena hapo. Ikiwa maisha yako ya rohoni yatakuwa ni mazuri, matokeo yake ya mwilini yataonekana mazuri. Kwa hiyo matokeo ya maisha ya mwilini ambayo tunayaona kwamba ni mabaya ni matokeo ya maisha ya kiroho yaliyo mabaya. Hebu nikupe mfano huu. Mama mmoja, mume wake ni mlevi, anakunywa pombe sana. Mwanaume huyu anafikia kiwango ambapo kule alipo akiwa ameshalewa anabebwa kabisa na mkokoteni mpaka analetwa nyumbani. Na mnaelewa walevi jinsi walivyo. Mtu akishalewa hawezi kutawala fikra zake tena. Mama huyu amempokea Yesu katika maisha yake. Mumewe hajampokea Yesu katika maisha. Kwa hiyo kitu ambacho mama huyu anakifanya ni nini? Mama huyu kila wakati anachokifanya ni kuomba kwa ajili ya mume wake ili ampokee Yesu. Na kumbuka, kumpokea Yesu si swala la kulazimishwa, ni swala la hiari. Mama huyu akagundua kwamba cha kufanya kingine ni kipi? Akamwambia Yesu, ninaelewa ya kwamba mume wangu huyu utaendelea kumnong'oneza ndani ya moyo wake, umshawishi kwa njia ya Roho Mtakatifu ili akupokee. Lakini wakati huo ninaomba uweze kumlinda ili asije akaniletea ugonjwa wa ukimwi. Mama huyu alielewa namna ya kutumia mamlaka yake katika ulimwengu wa roho ili ilete matokeo mazuri katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo alipokuwa anaomba, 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 mwanaume huyu alikuwa jeuri, hakumpokea Yesu. Kumbuka nimekuambia mara ya kwanza, kumpokea Yesu si swala la kulazimishwa. Hata unapomwombea mtu ampokee Yesu, Roho Mtakatifu hamlazimishi, anamshawishi. Mtu aweze kukataa.
Na Mungu halazimishi. Kwa hiyo mwanaume huyu inaonekana kwamba alikataa sauti ya Roho Mtakatifu na hakumpokea Yesu. Lakini nataka nikwambie hivi, mwanaume huyu baadaye alipimwa wakati anaumwa sana, ikaonekana ameathirika na HIV. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mama huyu, kumbuka, alimuomba Mungu ya kwamba amlinde ili asije akaambukizwa ukimwi. Sasa ameshangaa mumewe anapimwa, anaonekana ameathirika. Mama huyu akajiuliza, mbona nilimwomba Mungu ili isitokee, imekuwaje? Ina maana mamlaka yangu katika ulimwengu wa roho hayakufanya kazi vizuri. Mumewe kwa bahati mbaya alifariki. Mama yule alipimwa mara 5, hana virusi wa ukimwi. Kwa nini ilitokea hivi? Jinsi alivyotumia ulimwengu wa roho, akili ya roho, fikara za rohoni zikaleta matokeo katika fikara za mwilini, akalindwa dhidi ya mabaya. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kumbe kuna vitu viwili hapa ambavyo ni muhimu sana. Kuna watu ambao wanafuata mwili, kwa hiyo wanafikiri mambo ya mwilini. Lakini kuna wale ambao wanafikiri mambo ya rohoni, huwa nao wanafanya mambo ya rohoni. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kuna akili au fikara za mwilini, au kuna fikara nyingine za rohoni. Ni fikara mbili tofauti. Hebu nikuonyeshe tofauti wake. Twende fungu la 6. Kwa kuwa nia ya mwili, yani fikara ya mwili, ni uadui juu ya Mungu. Siku zote mwili hauwezi kufikiria mapenzi ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Hakuna siku mwili unaweza kutii maagizo ya Mungu, haiwezekani. Fungu la 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama wewe fikara zako ni mambo ya mwilini na unafuata kile ambacho mwili unakuambia kufanya, huwezi kumpendeza Mungu, haiwezekani. Twende fungu la 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kumbe kuna fikara mbili, fikara ya rohoni na fikara ya mwilini. Unapoanza kufikiri mambo ya mwilini, utaanza kutekeleza mambo ya mwilini ambayo siku zote mambo ya mwilini yanapingana na Roho wa Mungu, yanapingana na Mungu. Ndio maana unaweza ukajiuliza ukasema, hivi kwa nini dhambi imekataa kuondoka kwangu? Dhambi inaendelea kukaa kwako kwa sababu fikara zako umeshindwa kuzikabidhi kwa Mungu ili utafakari mambo ya roho, umeendelea kufikiria mambo ya mwili. Kwa hiyo unapofikiria ya mwili, unauchochea mwili na mwili unadai kulishwa, utajikuta unaendelea kuulisha mwili na dhambi inakuwa na mizizi katika maisha yako. Kumbuka somo linasema jambo la muhimu kuliko yote ni lipi? Mtu anavyowaza nafsini mwake ndivyo alivyo, katika Mithali 23 mstari wa 7. Na tumeona Biblia inaendelea kusema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ndio maana nakupeleka kwenye fikara za rohoni, ili unapofikiria mambo ya rohoni ndipo utaelewa. Hebu nitumie sentensi nyingine kidogo ili tuweze kupelekana. Kama unafikiri mawazo ya mwili, unafikiri mambo mabaya, unatafakari dhambi, unafikiria mambo ambayo siku zote si maswala mema, unawaza mabaya. Hebu nitoe mfano kwa mwanafunzi ambaye fikara zake ni za mwilini, siku zote mawazo ya wasiwasi yanamjaa yakimwambia utafeli mitihani. Kwa mwanafunzi ambaye anafikiri fikara za mwilini, siku zote mawazo yanamjia yanamwambia ada utatoa wapi msimu huu. Lakini mwanafunzi ambaye anafikiri mawazo ya rohoni, hata kama amekuta kuna mtihani ambao hakufanya vizuri, mawazo ya rohoni anamwambia utafanya vizuri awamu nyingine, usikate tamaa, endelea kusoma. Hata kama ameambiwa kwamba ada haipo, Mawazo ya rohoni yanamwambia Mungu alitengeneza njia pasipokuwa na njia. Anatengeneza njia ya kwako uweze kupata ada kwa njia ambayo huijui. Siku zote mawazo yako yasipobadilishwa, ukaanza kufikiri vyema, ukifikiri katika ulimwengu wa roho, utajikuta maisha yako kila siku ni maisha ya kudidimia, ni maisha ya kunyong'onyea, ni maisha ambayo hayafai, ni maisha ambayo ni siku zote ni ya majuto. Dhambi inakuwa na mizizi kwako. Kumbuka nimesema hivi kwenye kipindi kilichopita cha jana ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Yesu anakaribia kuja. Kama fikara zetu hazitakuwa za kiroho, atakuja atakuta hatuko tayari kumpokea. Maana anahitaji apate kanisa likiwa safi. Biblia inasema watu waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, waliolinda sana mioyo yao kuliko vyote wanavyolinda, maana ndipo zitokazo chemchemi za uzima. Sikiliza, unajua kuna wakati fulani tunajisikia uvivu kwa mambo ambayo hatujui umuhimu wake. Jambo kama hujajua umuhimu wake, utajisikia uvivu kufanya. Unajisikia usingizi hata kama ni usiku. Lakini ukiambiwa kwamba bwana, unatakiwa uandike kurasa 25 usiku wa leo na utapata shilingi 500,000, hutalala usiku huo. Maana unajua umuhimu wa kuandika kurasa zile 5, utapata 500,000, au 25 utapata 500,000. Unajua umuhimu wa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo siku zote umuhimu tunakuwa nao, tunapoelewa umuhimu wa jambo, uvivu unaondoka. Nikupe mfano mwingine. Hebu chukulia kwamba benki yako ambayo umeweka account wamekupigia simu, wanakuambia tumeona kwenye akaunti yako kuna upungufu wa shilingi 850,000, na wakati wewe ulikuwa umeweka labda shilingi milioni 4. Wanakuambia bwana, kuna upungufu wa 850,000 ambayo hatujui imetoka tokaje kwenye mazingira gani. Ninaamini ya kwamba utaenda haraka sana kwenye benki yako ili kuweza kujua nini kimetokea, maana unaelewa umuhimu jinsi ulivyo wa jambo hili. Sasa tuje tena katika sehemu nyingine. Kwa vile huelewi umuhimu wa namna ya kuwa na fikara za kiroho, ndiyo maana unaweza ukachukulia rahisi habari ya kuwa na fikara za rohoni. Kumbuka Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Maana Biblia imeandikwa na Mungu, na Mungu ameeleza hivyo akielewa umuhimu wa fikara. Anaelewa umuhimu jinsi ulivyo. Unajua sasa ulipo unaweza ukajiuliza, mchungaji, siku zote mawazo yangu yamejaa kushindwa, siku zote fikara zangu zimejaa kushindwa. Na wakati mwingine unazungukwa na watu ambao wao wanaongea mambo ya kushindwa. Wazungu wanasema ni watu ambao sio optimistic. Wao siku zote wanaona mambo hayawezekani. Unasema ndio ambao wamenizingira sasa. Hivi sasa mimi nifanye nini? Maana kila ninachokifikiri hakiendi. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria 4:6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na wewe nachokuambia ni hiki, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wa kawaida. Mapambano ambayo umejaribu kupambana nayo si ya uwezo wa kawaida. Hebu fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 12. Waefeso 6:12. Hebu nianzie mstari wa 11 pale na wa 12 ili uone jinsi inavyokuwa. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Fungu la 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe kupambana kwetu si kupambana kwa mwili, Ni kupambana kwa roho. Lazima ujue namna ya kupanga majeshi kiroho. Lazima uelewe namna ya kutumia akili za kiroho na wala sio za kimwili. Ukielewa, maisha yako yatabadilika, hutakuwa kama ulivyokuwa. Sikiliza nikwambie, hutaendelea kuteseka jinsi ambavyo umeteseka wewe. Ukielewa namna ya kupanga majeshi vizuri. Bunduki aina ya mashine gani akipewa askari jeshi la wananchi, akapewa mlima mchicha, alafu akapewa mgambo, wote wamepewa mashine gani? Kwa haraka sana ukiulizwa tu, tumia tu akili ya kawaida, akili ya kawaida hii ya kula ugali na sukuma wiki, wala sio ya kwenda kwenye PhD, ya kawaida. Ukiulizwa kwenye akili ya kawaida, ulizwa, tunaambiwa kati ya hawa watatu yupi unafikiri atatumia mashine gani vizuri? Kwa haraka utajibu, utasema ni askari wa jeshi la wananchi. Kwa nini? Kwa sababu unasema huyu kila kukicha kazi yake ambayo anajifunza ni hii. Kila wakati yeye analala kwenye silaha, anaamkia kwenye silaha, anaelewa silaha zote, anajua mbinu za kijeshi, anajua hii silaha inatumiwa namna gani. Utaulizwa, unafikiri kwa nini mgambo hawezi kutumia vizuri? Unasema mgambo anajua kutumia bunduki vizuri, sikatai, lakini kwa upande wa hii hataelewa, kwa sababu yeye hajaandaliwa kupambana na adui wa kuvamia nchi. Yeye ameandaliwa kuleta amani, kutuliza ghasia. Utauliza, ehe, vipi mlima mchicha? Unasema huyu ndio kabisa. Hata huenda tu sehemu ya kuweka ile trigger ili avute risasi iruke, huenda asijue, maana yeye amezoea kulima. Mkristo ambaye anaelewa nafasi yake katika ulimwengu wa roho ni tofauti na yule ambaye hajui afanye nini. Huyu ambaye hajui, pamoja na kwamba anamjua Mungu, pamoja na kwamba anamjua Yesu, lakini ataendelea kuumia kwa kuwa hajajua namna ya kutumia mamlaka aliyopewa. Hajaelewa namna ya fikara zake za rohoni ziwekwe vipi ili aweze kupambana na adui jinsi inavyotakiwa. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ndio maana Yesu alipoondoka anasema, nitamwomba Baba naye atawaletea msaidizi. Unajua, tunapoongelea habari ya msaidizi, wa wengi wanachanganyikiwa sana juu ya Roho Mtakatifu. Hivi ni kitu gani? Biblia iko bayana kabisa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unapoongelea habari ya Roho Mtakatifu, unaongelea habari ya uwepo wa Mungu mwenyewe, unaongelea habari ya nguvu ya Mungu mwenyewe. Bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ndipo silaha zote za Mungu zinaanza kuwa ndani yako. Unajua, huwezi kushinda mapambano ambayo yamekuelekea wewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa mipangilio yako wewe mwenyewe. Yule mwanamume ambaye anakupiga kila siku, huwezi kumnyamazisha wewe mwenyewe, maana akili yake yeye anafikiria kutandika kila wakati. Lazima pawepo na nguvu ambayo ina mamlaka, ambayo ni zaidi ya fikara za kawaida, na hii si nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Twende sehemu ya pili. Tumeona ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Umruhusu aingie ndani. Unajua, muumini ambaye anaamini kwa usahihi anapata matokeo sahihi. Narudia tena, muumini ambaye anaamini sahihi na kufikiri kwa usahihi anapata matokeo sahihi. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 33, twende pamoja pale. Kumbuka tumeanza na fungu letu la kwanza kwenye kitabu cha Mithali likisema jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Sikiliza, Mathayo 12:33 anasema, Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Hasemi kwamba mti anasemi kwamba nitaufanya mti kuwa mzuri, anasema ufanyeni. Kwa nini anasema kwamba ufanyeni mtu kuwa mzuri? Na mti ukifanya kuwa mzuri, anasema na matunda yake pia yatakuwa mazuri. Kwa nini iwe hivyo? Kuna jambo la msingi sana la kujifunza hapa. Sikiliza kitabu cha Isaya sura ya 57. Isaya 57:19. Mungu anasema, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Hebu twende vizuri, unganisha. Kumbuka tunaongelea fikara za kiroho na fikara za mwilini. Kumbuka mwanzoni nimekuambia ili usipoteze wazo ya kwamba fikara sahihi zinaleta matokeo sahihi. Fikara za rohoni sahihi zinaleta matokeo sahihi kwenye fikara za mwilini. Na tumeona Mithali anasema jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumeona Mathayo 12:33 anasema ya kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Tumeona Isaya anasema ya kwamba Mungu anasema ninayaumba matunda ya midomo. Sasa jiulize, matunda ya midomo ya nani ambayo Mungu anayaumba? Ukitaka uelewe ndugu yangu, Biblia lazima uchukue huku kidogo na huku kidogo. Tumeenda vizuri, mafungu yanajiweka bayana. Anasema ufanyeni mti. Kwa hiyo kumbe wewe mwenyewe fikra zako. Mithali anasema anaofikiri nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Na Mungu anasema katika fikra hizo basi mimi nitaumba matunda ya kile ambacho wewe umekifikiri. Hebu nisikilize vizuri. Unamsikia mtu anatamka kabisa, anasema ama kweli ugonjwa huu utaniua. Kwa vile ndivyo umefikiri nafsini mwako, inatokea kwa kuwa tayari umekubali, na kifo kitakufuata, maana umeanza kukiri na matunda ya midomo yako yanaumbika kwa vile ambavyo umeanza kuyakiri wewe, yanatokea kwako, maana fikara zako za rohoni zimeleta athari kwa fikara za mwilini, kwa vile umeshaanza kufikiri rohoni ya kwamba we ni mfu, unakuwa mfu. Ama kweli mwanaume huyu atanivunja mkono, kweli atakuvunja mkono, maana fikara yako ya rohoni hujafikiri ushindi wa Yesu Kristo ambaye anaweza kumbadili mumeo, umeanza kufikiri ushindi wa pepo wachafu. Hey. Biblia imeanza kusema kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Inafikia kiwango mtu anataja dhambi, anasema hey, haka ni kamzigo kangu Bwana. Dhambi umeanza kuifanya kuwa mzigo wako. Matunda ya kile ambacho umekitamka yatatokea, na dhambi hiyo itakuwa na mizizi kwako. Unadiriki kusema kwamba sigara, sigara Bwana ni kamzigo kangu, hiki ni kirema changu nimepewa. Utaendelea kuvuta na itakaa mwilini mwako na itakuletea kansa. Huwezi kubinafsisha matatizo. Fikara yako ya rohoni ibadilishe. Ndiyo maana Biblia inasema akili zenu zitiwe nuru. Kama akili yako ina giza, utaendelea kutamka giza na we mwenyewe utakuwa giza. Najua wengine unanisikiliza, umetokea kwenye familia ambayo wanabeba laana za kurithi. Hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko katika familia nzima, hakuna mwenye maisha yenye nafuu hata mmoja. Na wewe umeliona hilo. Sio wakati wa kuanza kusema sisi Bwana ndivyo tulivyo, sisi tumeumbwa kuwa hivi. La hasha. Lazima uanze kufikiri fikara za rohoni, za kufikiri vinginevyo. Laana msiifanye kuwa sehemu ya maisha yenu, lazima muikatae.
Mithali 23:7 amesema jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyoendelea kufikiri wewe, jinsi tulivyosoma kwenye Mathayo 12:33, unaufanya mti wako kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Ninaelewa kuna wengine ambao imefikia kiwango hata mnasumbuliwa na mizimu ya kurithi, imetoka kwa mababu, imeleta magonjwa katika nyumba. Unasema bwana, hii ni mzigo wetu wa kiukoo, hii ni mizimu yetu ya kiukoo. Unaimilikisha familia na utateseka. Na nimekuambia Yesu akija huwezi kwenda mbinguni hata kama unamkiri, kwa sababu akili zako zinatawaliwa na fikara mbaya. Maisha yako ni maisha ya dhambi. Jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Badili fikara zako. Inafikia kiwango mtu anatamka kabisa katika mambo ya rohoni, mafundisho hawezi kubadilika, hata kama akifundishwa kiasi gani hawezi kubadilika. Jinsi alivyoshikilia kwenye dini yake ni hivyo hivyo. Ukimwambia Biblia imesema mambo haya yanakwenda hivi na hivi, anakuambia dini ya babu ilikuwa inasema hivi, tumezaliwa kwenye dini hii, tumekulia kwenye dini hii, hii ni dini yetu, hata kama wanafundisha uongo tutaendelea kuishikilia hiyo hiyo. Umekiri udhaifu mdomoni mwako na utapotea katika mafundisho ya uongo hivyo hivyo. Lazima umruhusu Roho Mtakatifu akubadilishe wewe, fikara zako zibadilike. Fikara ibadilike. Fikara ikibadilika, ikitiwa nuru, ukianza kukiri ushindi, ukianza kukiri ushindi wa dhambi, na kweli dhambi inatokomea katika maisha yako. Wazazi ambao mna watoto, nisikilizeni. Yeyote mzazi ambaye kila wakati mtoto wake anamtamkia maneno mabaya, yale maneno yanakuwa akilini mwa mtoto, yanajengeka, fikara yake inayapokea, na fikara yake ya ulimwengu wa roho ikiyapokea, ikiyakubali, fikara ya ulimwengu wa mwili imeshaathirika. Anaambia wewe mtoto fulani, wewe ni mjinga. Amefanya kitu mtoto amekosea. Kuna namna ya kumweleza mtoto kwamba umekosea ili ajirekebishe. Unamwambia pumbavu wewe, mshenzi mkubwa kabisa, kwani huoni hapo ni hivi na hivi na hivi? Kweli atakuwa pumbavu, atakuwa mshenzi. Maana fikara yake inaanza kupokea kile ambacho unakitamka wewe. Sikiliza, kuna wengine hata katika ndoa leo hii, ndoa zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya malezi, jinsi mtu alivyolelewa. Kwa jinsi ulivyomlea mtoto wako, jinsi ulivyomlea kijana wako, jinsi ulivyomlea binti yako, fikara zake zimetekwa nyara. Ndivyo anavyoishi na mume wake kule, ugomvi kila wakati, hakuna kuelewana, kwa sababu fikara zake, hafikiri mambo ya rohoni, hafikiri kubadilika. Yeye unakuta ni mwanamke yuko ndani ya nyumba, anataka amtawale mume. Haelewi ya kwamba Biblia imesema mume ni kichwa cha nyumba. Hey, hebu nikwambie hii ndugu yangu, fikara hizi zinaingizwa na shetani katika akili za watu taratibu taratibu bila kujua. Hata baadhi ya mambo ambayo tunayapokea kutoka mataifa ya magharibi bila kujua tunapokea nini, yanaleta athari katika fikara za rohoni na mwisho za mwilini. Baadaye kunakuwa na ugomvi. Wenzetu kule ndoa ni mikataba ya muda mfupi tu, maana wao wameambiwa kwamba ndani ya nyumba mwanamume na mwanamke ni sawa. Na mimi nakwambia Biblia haijasema hivyo. Uweze kutofautisha fikara hizi vizuri sana. Biblia imesema kwa habari ya wokovu mwanamume na mwanamke ni sawa kwa habari ya wokovu. Kwa habari ya wokovu huwezi kuokolewa kwa sababu ni mwanamume au ni mwanamke, la. Lakini kwa habari ya utawala wa ndani ya familia, Biblia imesema mume ni kichwa. Kama hutalikubali hili katika fikara yako, utakuta ndoa yako inaendelea kuwa na shida. Na Biblia imesema umtii mumeo kwa kila jambo kama unavyomtii Kristo.
Kama unavyomtii Mungu, unasema sasa ameniongoza nifanye mabaya. Umeambiwa umtii kama kumtii Mungu. Je, Mungu atakuongoza uende kwa wachawi? La hasha. Kwa hiyo anapokuongoza kwa wachawi, jua hapo sio kumtii kama kumtii Mungu. Elewa fikara hizi vizuri. Fikara za rohoni zitakusaidia kufikiri sahihi kimwili. Ukifikiri rohoni vizuri, ukitawaliwa na Roho Mtakatifu, utaongozwa ujue hata mume wako umjibu vipi. Hey, unajua ndoa nyingine zina shida kwa sababu ya majibu. Umeulizwa vizuri tu, hivi mama fulani hivi na hivi na hivi imekuwaje? Unamwambia mume wako, kwani we hujui? Mwanamke ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, kama ameulizwa kitu ambacho haelewi, atajibu kwa unyenyekevu mzuri na roho ya upendo. Hata kama ndume ilikuwa na hasira, utakuta inanywea yenyewe. Fikara, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, utakapojua namna ya kila jambo kulifikiri rohoni kwanza, ndipo lihame kwenda mwilini, utaona maisha yako yatakavyokuwa mazuri. Kabla sijafunga kipindi hiki, napenda nikutajie kanuni 8 za rohoni za namna ya kuwa na maombi yanayojibiwa. Kanuni 8 muhimu. Kwa nini nasema muhimu? Zipo nyingine, kanuni nyingine, lakini hizi ni za kwanza ambazo tunaanza nazo. Utakuwa unaziandika we mwenyewe. Kwa wale ambao mnaandika, nitakuwa nakutajia mafungu haya ambayo utayasoma we mwenyewe. Kanuni hizi ukizifuata, maombi yako yatakuwa ni maombi yanayojibiwa. Utakuwa umefikiri sahihi katika ulimwengu wa roho na matokeo yake yatakuwa sahihi katika ulimwengu wa mwili. Namba 1, uelewe ya kwamba Mungu anatupenda na anatusihi tumtafute. Pointi namba 1. Akili yako ya rohoni itiwe nuru. Uelewe ya kwamba moja, Mungu anakupenda na anakusihi wewe uweze kumfuata. Utasoma Luka 11 mstari wa 13, Mathayo 7:11 na Zaburi 65 mstari wa 2. Katika fikara ya mwilini unaona kana kwamba Mungu hakupendi kwa sababu wewe una dhambi, lakini fikara ya rohoni nakwambia Mungu anakupenda, msogelee. Namba 2, hakikisha kwamba umejisalimisha maisha yako ili kutenda mapenzi yake. Hapo ndipo kazi ilipo. Haiwezekani ukatafuta maombi yanayojibiwa wakati wewe unajipeleka kwenye dhambi wewe mwenyewe. Unajipeleka, unapenda dhambi. Unajua kuna tofauti ya kupenda dhambi na kujikuta umeanguka dhambini. Ni vitu viwili tofauti. Hapa tunaongelea mtu ambaye anapanga na anapenda dhambi. Asitarajie kwamba maombi yake yatakuwa ni maombi yanayojibiwa. Fikara zake za rohoni ziko zimezibwa, zina giza. Kwa hiyo hawezi kujibiwa. Kwa lugha nyingine, uwe tayari kuachana na kitu chochote ambacho Mungu anakuambia hicho hakifai. Utasoma kwa muda wako Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14 na wa 15. Namba 3, leta kwake kila kitu kinachokusumbua. Usimwendee Mungu na vitu nusunusu. Fikara zako uzimwage zote, usimfiche kilichoko katika fikara zako, mpe vyote. Unakuta mtu anakwenda kuomba, anamwambia Mungu, nisamehe dhambi zangu ambazo ni nyingi kama mchanga. Ha? Kama mchanga ndio zipi? Unasema sasa mchungaji, lakini wakati mwingine naomba katika halaiki ya watu au niko nyumbani na wengineo, nikizitaja watashtuka. Sawa kabisa, ukiwa na watu wengi usizitaje, nenda katika chumba chako cha siri. Mathayo sura ya 6 ndivyo inavyotuelekeza. Namba 4, maombi yanayojibiwa yakiwa yanaongozwa na fikara za rohoni kwa usahihi, lazima yawe na mchanganyiko wa vitu vifuatavyo: sifa na shukurani katika maombi hayo. Wafilipi 1:4 anakuelezea, Na Wakolosai 3:15 hadi 17. Lazima uwe na sifa kwa Mungu. Wewe kila siku maombi yako ni kulalamika tu, kulalamika, kulalamika, kulalamika tu. Kila siku ni kulalamika. Hakuna jema hata moja ambalo Mungu amekutendea umsifu kwa hilo. Mtu ambaye maombi yake kila siku ni ya kulalamika, elewa fikara zake hazifikiri katika ulimwengu wa roho, maana hawezi kuona mema ya Mungu, anaona tu mabaya yake tu. Kwa hiyo kila wakati anaangalia ubaya, ubaya ambao uko kwenye mwili wake, ubaya uko kwenye ndoa yake, ubaya uko kwa mtoto wake. Hata siku moja haendi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninakushukuru hata kunipa uhai mpaka leo. Hata siku moja amwambie Mungu, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu uliyejaa utukufu, wewe ni Mungu ambaye unapenda watu wako. Hata hujui namna ya kumsifu Mungu. Namba 5, kusudi la maombi ni kutufanya tuwe na nia moja na Mungu. Uelewe hilo. Usije ukawa na fikara ambayo inafikiri ubinafsi. Unaomba tu ili kuwakomoa adui zako ili wakomolewe. La, unaomba ili adui zako waokolewe. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea kwao ni kwa lengo la kuwaokoa. Shida ambayo imekupata wewe ili iondoke ni kwa lengo la wokovu wako wewe. Ufunuo 3:20 utapata maelezo zaidi. Waefeso 3:16 hadi 19. Sikiliza. Jifunze kuomba kwa sauti mahali ambapo Mungu peke yake ataweza kukusikia. Tunaposema sauti tunamaanisha nini? Nataka nikueleze hili uweze kulielewa vizuri. Kuna maombi ambayo unaomba moyoni, upo kwenye daladala, uko njiani, haitakiwi watu wasikie. Lakini kuna maombi mengine unapoingia katika chumba chako unatakiwa utamke kwa sauti. Lazima utamke kwa sauti, maana bila hivyo pale unapambana na nguvu ambazo zikisikia kile unachokitamka zinatetemeka. Hebu nikupe mfano huu. Tumeenda katika nyumba moja, mtu alikuwa amejenga nyumba yake, akapangisha watu waishi pale. Yeye alikuwa nje ya nchi, lakini mojawapo kati ya watu ambao walikuwa wanakaa pale, kumbe alikuwa anafuga pepo wachafu. Na baadaye akahama ile nyumba, na alipohama ile nyumba, baadhi ya pepo wachafu akawaacha katika ile nyumba pale. Alipowaacha pale, wengine wapangaji ambao walikuwa wanakuja kuishi pale, chumba fulani kilikuwa haiwezekani mtu kupanga na kukaa pale, watu wanaondoka, maana usiku wanasikia vitu vya ajabu, wakawa wanahama. Yule bwana akarudi kutoka Marekani, akawaambia wapangaji waondoke kwenye ile nyumba ili aishi kwenye nyumba yake. Lakini kile chumba naye pia akawa anasikia vitu vya ajabu. Mara anakuta kikombe kimeweka sehemu hii, mara anakuta hili jagi lilikuwa liko mezani limeshushwa, mara anasikia kuna ngoma zinapigwa, ikawa ni fujo. Akaita pale watumishi, twende kwa ajili ya kufanya maombi kwenye kile chumba. Maana siku moja mtoto wake alikuwa amelala, akakuta amewekwa yuko chini. Wakati umefika pale, huwezi kusema hapa naomba kimoyomoyo, maana unatakiwa uongee kwa mamlaka dhidi ya nguvu ambayo inasumbua katika kile chumba. Kwa hiyo tulitamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na baada ya kuomba kweli ile nguvu ilihama kabisa kwa mtikisiko mkubwa kwenye kile chumba, na ilipoondoka walikaa kwa amani mpaka leo hii. Ile hali ikaisha kabisa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo pale palitakiwa mamlaka, matamshi ambayo unayatamka katika ulimwengu wa roho, na unapotamka kuamrisha ile nguvu iondoke, inaondoka. Na hata wewe mambo ambayo yamekusibu katika akili yako imetawaliwa, umeshindwa kufikiri kwanza katika ulimwengu wa roho, ili Roho Mtakatifu akuongoze ni nini cha kufanya. Ninajua hapo ulipo sasa unasema, mchungaji, kweli nahitaji Nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha, ili akili zangu zitiwe nuru, nisifikiri katika mambo ya mwilini, nifikiri katika mambo ya rohoni ambayo yako tayari kutii mapenzi ya Mungu. Maana yote niliyokuambia hayawezekani kama hauko tayari kutii maagizo ya Mungu. Ukiwa tayari kutii maagizo ya Mungu ndipo inawezekana. Haya yanawezekana baada ya kutii tu. Saa imefika sasa ambapo nahitaji kuomba kwa ajili yako. Pale ulipo, hebu anza kufikiri vizuri. Na tunapoanza kumpelekea Mungu dua hii, hebu fikiri vizuri, uone mkono wa Mungu jinsi utakavyofanya kazi. Na Roho Mtakatifu aingie ndani yako sasa. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji huyu anahitaji fikara zake zitiwe nuru, nguvu ya Roho Mtakatifu iingie kwake. Naomba uweze kutawala akili zake, mpe fikara sahihi na uweze kumshindia kila aina ya shida ambayo inamkabili. Endelea kumgusa na kumbadili kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa, kama nilivyokuahidi na kutajia namba ile ya moja kwa moja ambayo utanipata, na tutakuwa na ubatizo hivi karibuni, na ujiandae ikiwa uko tayari kwa ubatizo tuwasiliane. Namba zangu ni zifuatazo: 0713 57 89 10. Kwa wale wa Vodacom ni 0764 600 129. Tuwasiliane. Bwana akubariki sana.